Et nous vous souhaitons les riches bénédictions de Dieu.
Tunimitakia mabaraka kabambi ya Mungu.
Nouvellement Dieu.
Tuko na kuya njo kumuonja tena Mungu kipya, tuko na kuya mwimani, tuko na kuya mkongolea, tuko na kuya tena na maroho ya mashukuru, juu na maroho ya kushukuru juu ya yote ile Mungu alishakufanya.
Aussi avec des cœurs cœurs reconnaissants, tout ce que Dieu Et celui
Sasa ule
qui considère cela comme
ashonepo kintu,
il n'a pas encore, ça veut dire qu'il n'a pas encore
ni kusema ayaelewa ni nini Mungu anaisha kufanya. Ni mambo ya kushangaisha. Mungu mwenye mashiku yetu Alifanya mambo ya kushangaisha.
d'extraordinaire. Et à cette œuvre extraordinaire,
Sasa muhii kazi ya kushangaisha ya Mungu
d'avoir part.
Tukuna neema ya kushirikimo.
Nous serions encore assis aujourd'hui
Tulipashi kuwa leo tena bene kuikala kila muntu kwake, ule kule ule kule, kama Mungu ashikutwite kutoka, ashikutupende, ashikutuongoze, ashikututoshe kwa mapendo yake, ashikutufunulie neno lake, mapenzi yake.
Avec des cœurs reconnaissants.
Tunapenda na maroho ya mashukuru.
Encore aujourd'hui, nous voulons encore avoir des cœurs reconnaissants aujourd'hui, rencontrer notre Dieu.
Na leo tena Tupatane na Mungu wetu.
C'est me venu dans le cœur que nous puissions,
Ili ni bamba koroho yangu tupate leo
que nous allons choisir ce cantique numéro 7 cette réunion.
tuimbe hii mwimbo numéro 7, Tuimbe njuu ya hii makutano ya leo.
Chose en nous
Bwana, unafanya bintu bikubwa ndani yetu hapa. Twe aba tunalala muvumbi, tuko na kushifu, tuko na kuabudu. Minapenda nisome mu Matthieu 7 kuanzia ku mstari ya 7, Matthieu 7 verset 7. Muombe mutapata, mutafute mutapokea,
Et vous frappez et l'on vous
mukonkole batemifungulia mulango.
Car quiconque demande reçoit.
Juu Wowote kunaomba atapokea, ule kunatafuta atapata,
Qui cherche et l'on ouvre à celui
banafunguriaka ule kuna konkola.
D'abord,
Mbele
cette sainte et précieuse parole
hii neno takatifu ya Mungu
oui et
hapa hapana ndio kisha lakini Hapa po banetulaka jibu ya Mungu kwa wowote kunenda kwake.
est promise à chacun. Il reçoit.
Ule kunaomba atapokea, ule anakonkola Batamfunguria.
Celui qui frappe, il lui sera ouvert. Il y a une expression populaire.
Kuku musemeo ya bantu banasemaka ni museme mu bantu asema ule kunatafuta shipate endele kutafuta, kama shipate endele pa kutafuta. Mungu ye ashitoneshe bya vile, anitonesha waziwazi hapa mu sauti yake: muombe Batemipa.
Et l'on vous donnera. Croyons cela ce soir.
Tuamini ile imangaribi, tuamini imangaribi ile Mungu anasema,
Ce soir, ce que Dieu a et cela,
na hii tutaipata.
La foi
Imani
n'est pas des propres efforts,
haina haitokeake kwa nguvu yetu shi benyewe, atuangalie kuma sauti yetu au atuliangalie shi benyewe.
pas à nos paroles, bien
Shetu kunenda kwa Bwana mpaka hivi twiko Pasho vya kulitungia mu mawazo, tunamwacha ye sauti yake atusumburishe, yo sauti tubambe ituume,
propres imaginations. Prenons cette parole très
tubambe hii masauti kusema ni kila mtu kunasumburisha Mungu kunasumburisha kila mtu palwake. Tuipokee mwimani, muombe batemipa, mutafute Na mutapata, mukonkole Batemifunguria.
Cherchez, vous trouverez. Frappez, et l'on vous. Il n'y a pas un point.
Hakuna point pale baneka ya kutulekesha hapa, hakuna ile banatonesha mopo ya kutulekesha.
Et cela serait pas digne de Dieu.
Ile aimwendelee Mungu, aimustahili Mungu.
A décidé de tenir sa parole.
Mungu alibeba mupango Ya kuheshimia sauti yake,
Se laisser trouver
ye ya kujachiria bamupate kwa bote wale bekuna mutafuta,
et même d'être le rémunérateur qui le cherche.
ye njo wa kulipa Bale bote bekuna mwendea banamukaribia kuimani.
Qui s'approche.
Muombe batemipa, mutafute Mutapata, mukonkole batemifunguria.
Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous Maintenant, s'ajoute encore bien encore l'insistance.
Sasa banongeza tena Banaweka mkazo tena juu yeyote kunaomba atapokea, wa kutafuta atapata. Banafunguriaka ule eko na konkola.
Est-ce que
Eske na we na mii Banaweza tena kumuonesha bibi takate kupita hapa?
être dit encore plus clair? C'est merveilleux.
Namna kani biko bya kushangaisha, namna kani Mungu ni mwaminifu.
Merveilleux comme Dieu est fidèle. Il nous a cherchés et il nous a trouvés.
Alitutafuta, alitupata.
Maintenant,
Sasa moro yetu muko hamu, ni hamu ya kumutafuta, ya kumupata, kumuonja muwezo Ya ufufuko yake.
le chercher, de le trouver, de l'expérimenter, puissance résurrection. Que toutes ces choses
Hii mambo yote, ibi bintu byote bikuye maonjo tunafanya na Mungu kwa neema ya Mungu, Ikuye maonjo tunafanya kwa neema ya Mungu.
devenir une réalité.
Munayua wakati mimi nikalaka niko naenda masafari,
Toutes sortes
minapatanaka na bya kusemasema bya mingi bila wezi kukubali, binachana sana na vile mambo inafanikaka, Mpaka vile yua kule inatokiaka na kule yua inalariaka.
pratiques de la réalité. Qui de la est de l'Ouest. Ce que Dieu fait
Yote ile Mungu anafanyaka inekalaka yene kunga na neno ya malako yake.
Et c'est peut-être raison que la foi
Ni njuu ya ile imani ndani yetu
n'est pas suspendue dans l'air.
Haina basha kuikobeka mumpepo. Imani ndani yetu iko na kifukuzio ile kunatafuta. Imani haina ile bantu banasemaka imani, ile bantu beko naita imani.
Qui est suscitée
Imani ile Mungu ya ananzaka anaumbaka iko paka vile maandiko inaisema, paka vile maandiko inaisha kututakatishia hayo.
Attire à soi.
Ile imani inakukutaka onjo ya kile unaamini.
Chaque homme être sauvé.
Kila muntu Ula anapenda aokolewe Anavumbula sema ni mwenye kupotea, anaita jina la Bwana
État de perdu. Invoque le nom de Dieu sera.
Ataokolewa.
Ça, c'est Dieu.
Hii ile ni Mungu ashikwilake tu,
Se tient sur ce
lakini anashimamia pakile alisema.
Qu'il a toujours souligné.
Na ndugu Branham anikalake kunisema sana, kama Mungu
En raison du sang répandu à
njuu ya ni kupitia damu yake damu alimwangaka njoo aokolewe, aokowe mtenda nzambi wa kwanza. Ni kusema batenda nzambi bote bale batakuya kwake ni paka kwa damu njo ate baokoa, paka vile aliokolaka mtenda nzambi wa kwanza. Ndani ya Mungu amukalake kubadirika, ye Mungu ashishanjake.
Pour Dieu,
Kwa Mungu ye
le temps n'a pas d'importance. Rien ne
mambo wakati haiwezi kumushanje ye.
décidé pour nous.
Mungu alibeba mupango juu yetu. Ile mupango alibebaka ni mara mwa kwa lote juu yetu, anatuletea Golgota. Golgota ni itimiza hapa pa dunia, pazia basha kuipasula, njia iko wazi sasa.
Voyons le trône de la grâce,
Tukunaona kichi kya buluma, haina kichi kya hukumu.
mais le propitiatoire.
Tukunaona kichi kya buluma, ile propitiatoire kwa imani kamilifu tukuneiona, tukunendako na imani kamilifu nju tupokee musaada muwakati netufai, mpaka vile maandiko inasema. Mwii mashiku tunapenda tuonje ile ya kusema Mungu ni mujima.
Est lié à notre Rédempteur,
Byote binatokiaka kwa mkombozi wetu na byote binafikiaka kubala rikombola. Ni mambo ya kweli inafikaka, ni kazi ya Mungu. Minatokea mkuisema kuzarikwa kwa Bwana wetu, maisha yake, mateso yake, utumishi yake, kufa kwake, kujikwa kwake, kufufuka kwake, byote
Tout cela est
yote ilikuwa ni maonjo ya bya kweli, ilikuwa ni kutimilika kwa maandiko, ilikuwa ni vile Mungu alikuwa anaisha kulakaka Daudi kwa roho alitanguliaka kusema, mishita ruhusu mpendwa wangu mtakatifu wangu aoze.
Tu m'as fait connaître les
Ulinyonyesha manjia ya bujima,
Tu me rends
utaniyaja na furaha kwa wepo yake.
2 verset 28. Chaque
Ni mu Acte 2 verset 28. Kila andiko ile balitangulika kusema zamani Ile iko na sema yulu ya mkombozi wetu ilitimizwa 100%. Mu kitabu ya Michée chapitre 5 verset 1 banasema na we Bethlehem Efrata, kaloko katikati ya maelfu elfu ya Yuda, ni katikati yako njo mutazarikwa, mutatoka ule atatawala Israeli.
Qui l'a conduit ainsi?
Ni nani aliongoza vile?
Qui a conduit les choses ainsi?
Ni nani aliongoza mambo ifanike vile? Pale wakati ilienea
Notre Seigneur, dans lequel notre Seigneur devait naître,
Bwana wetu pale alipashi kuzarikwa,
ils sont allés là-bas. Pourquoi?
balienda kule juu ya nini? Ku Bethlehem.
Pour que les Écritures
Ni njuu maandiko itimizwe.
Et si un édit de César Auguste
Sasa kama mukanda ya César Auguste ilisema bantu bote dunia mujima bende ku recensement, Luc 1,
ou bien un roi comme autrefois,
Luc 2 verset 1, Mungu anaweza kutumikia César, Mungu anaweza kutumikia mpaka vile alitumikia Cyrus mfalme wa Perse, ule alisemaka hekalu ya Bwana inafai bayenge. Eske munaona, munashikia? Mungu kuna mambo yote muyake mikono, ana mwene kuikala tu fwashi mwe kwa mbari, ye kunangariria mambo lwa mbari namuna kani shetani kunalabisha bintu. Hapana, Mungu ekumkaji mambo yote kuna mutii.
Et même si parfois
Hata kama mara ingine
nous sommes emportés ici et là,
tuna peperushwa huku na kule, Mungu njo mwamba wetu, njo mwamba pale shi tunayengwa ndani yake, njo pale tunaisha kushindani yake, njo mule tunashimamia, hatutenkake.
Par la foi, honorer notre Dieu.
Tunapenda kwa imani Tumuheshimie Mungu wetu.
Si nous ne croyons pas,
Kama tuamini ile, tutakufa manzambi yetu.
nous mourrons dans nos péchés.
Kama tunaamini,
Nous sommes passés de la mort à la vie.
tunatoka kulufu tunaingia kubujima.
L'incrédulité, donc l'incrédulité attire la mort spirituelle à soi.
Mpaka vile ni hakika kutokuamini Kunaletaka lufu ndani ya ule ashamini, njo mpaka vile imani na yo inaletaka bujima ndani ya ule anakuwa nayo, ya ule anaamini.
De cette manière, a ordonné les choses
Njo muile namuna Mungu alipanga bintu, bintu nabyo binabakia paka vile Mungu alisha kupipanga. Wakati niko nakumbuka pa ile kuile Mungu alifanya pale, hakika hakuna kingine tunaweza kufanya isipokuwa kuvumbula
Dieu a fait, alors vraiment, plus rien d'autre nous reste à faire. Quelle visitation de grâce
ni neema kani Mungu alitutembelelea
a eu lieu par notre Dieu dans cette génération, Et alors de notre Dieu.
mwiki kizazi yetu.
Et si nous continuons à penser,
Kama tunaendelea kufikiri pa ile,
est-ce que nous aurions tous abouti?
Ni wapi shebote tulipashi kwenda kufikia kama Mungu ashikutusumburishe, ashikutuite kutoka, ashikutongoze mukutoka, na hapo sasa mumapla yake
Nous n'avons pas parlé, il veut nous introduire et insérer.
anapenda kutuingisha, kutukobeka na shei.
L'appel à sortir de
Mwito ya kutoka ni mambo moya.
De maintenant être joints ensemble,
Sasa kuungana, kuingia na we mumapo ya Mungu, ile ni kipande kya pili.
Pas de difficulté à sortir.
Bamingi abonake nguvu kutoka. Sasa hapa mambo ni
Nous nous la laissions
tujiachirie batuingishe sasa mu mapenzi ya Mungu.
dans Et dans ces jours, nous n'allons pas, oui, dans ces jours, nous n'allons pas
Na mwi mashiku hatutaomba tu sa vipofu au bene kushirika sa mijili wene kushimama, lakini tutenda kwa imani kupatana na Mungu wetu kupitia Golgota.
mais Golgotha te voit et
Mungu kupitia Golgota ekuna kona wewe nenyona mie kupitia Golgota, kupitia kazi ya ukombozi ile alitimizwa.
regarder à côté.
Kama aliweza kutuangalia kung'ambo ya Golgota, kumpembeni ya Golgota o inje ya Golgota, pale kasirani yake ilipashi kutumwangikia. Lakini wakati yote ya neema ingariki, Mungu ekunetuona kupitia Golgota kwa macho yake ya neema, na kama wakati ya neema inapita pale sasa kasirani ya Mungu, makali ya Mungu itamwangika, itafika pale kichi ya neema kitakuwa sasa kichi cha hukumu.
Par de Dieu, alors le trône de la grâce
Mukozi atakuwa mwamzi pale, byote sasa bitabadilika.
Et nous pouvons
Hapa sasa tungariki mbele mu wakati ya neema, tunaweza kumwendea wero kwa hapa mupendwa ndugu na dada, hii uibakoneshe yo leo, uipokee mujina la Bwana.
grande chose.
Mungu anafanya bintu bikubwa hapa paifashi ndani yetu.
Prosternés dans la poussière,
Tunalala muvumbi, tukuna mwabudu, tukuna mshukuru, tukuna shifu uwezo ya neema yake, tukuna monesha aksante jua yote alifanya.
pouvoir de sa grâce, nous lui disons merci qu'il a fait. N'oublions pas, s'il vous plaît,
Tushisahabu nikuna misi masauti.
Demandez et l'on vous donnera.
Muombe Mutapata, mutapokea.
Quoi que nous pourrions avoir sur notre cœur.
Nini Ikwe nini tukunayo paro yetu,
Ce sont les demandes
hata kama ni hitaji ili Mungu
Dieu nous a mis dans notre cœur.
Aliweka paro yetu inambatana na neno lake na mapenzi yake, ile ikunatoka pa yetu milomo.
Sa parole et sa volonté Que d'exaucer.
Mungu pa ile hitaji ya vile anekalaka paka ekunajibu ana na kingine atafanya. Kama muntu anaenda kuomba inji ya mandiko, anaweka list ya bile ya anataka juu ya Noel, juu ya bintu fulani, tunayua asema Mungu asitamujibu, lakini kama anabamba pa malako ile kumubiblia, anenda mu maombi na sauti ya Mungu kupitia ile malako, tunenda tunamuonesha Bwana kusema atupe nju ye njo alitulaka ye Mungu atafanya paka vile baisha kuandika.
Les Écritures d'autre que des Seigneur, accorde-moi une nouvelle
Oh, kulikuya mtu mwingine anaweza kwenda nasema, "Oh Bwana, unipe Mercedes ya sasa." Tunajua sema Mungu asitamupa ile Mercedes, lakini kama bya kweli tunashimika macho yetu na roho yetu biote tunebishimika biote biko ndani yetu pabile Mungu alisha kutulaka ile hakika ile ni ndio.
Qui serait Dieu?
Mungu kumbe atakuwa nani? Atakuwa nani kama anatuonyesha sema tumutafute, tukonkole, tuombe, kisha kumwisho
De le chercher, qui est de ne pas
ashitupe, ashijibu ile maombi yetu kama tunafanya ile alituonesha kufanya.
ce qui nous
Hapana, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa kweli, na leo tena tunaweza kupatana naye.
est véritable.
Muombe batemipa.
Point d'exclamation.
Ile ni utashangaa, anaweka point ya kushangaa. Bafilosofe hapa banaweza ka point ya kujiuliza kusema eske byakwe shie ile mambo aitone shie ni utashangaa. Tulikuya njo ya kuamini,
Pour demeurer dans l'incrédulité.
Hapana njo tubakie tena paka basho kuamini kukankamana paka mbasho kuamini, lakini tuko namheshimia Mungu kwa imani, na imani
N'est pas nos
haina manguvu yetu. Hapana, imani ni kumtumaini Mungu, kumwekea Mungu roho, kumuona sema Mungu anaweza yote kupita, ya anaweza kufanya yote la rilaka
De toute l'histoire du salut
aliifanya kufuatana na mambo yake ya wokovu na hii malako yenyewe alilakaka asema mbele ya shiku ya kongopesha ya kasiriani ya Bwana kufika, atatuma nabii Eliya na ile bamingi bekunanguka pa mabichwa yabo, banasema haiwezekani, haina ye njo nabii.
qu'il a donné avant que Élie voulait envoyer et tous se Ça doit être quelqu'un de pas
Kama asema Yesu kwa Branham ni muntu mwingine, beku na marezo mingi beku na leta leta, lakini ile haisaidie kintu, haende fwashi. Mungu yashi tafute jibu yetu. Mungu akunafanya ile anapenda, anasema na sauti ya nguvu waziwazi, anasema eri bale boti, eri bale ababishie Mungu, abamukangale Mungu kuku bale
qui ne conteste ce que Dieu fait est déterminé.
Bale Mungu ekunafanya, Mungu alibatayarishia ni bo njo benye mambo bo beko naipokea, beko nebichika, bo beko nebichika paka vile Mungu akunebifanya, paka vile Mungu anebileta.
Est déterminé pour eux. Ils le reçoivent tel que
Sasa kubale bo abana bene kutayarishwa kupokea ile mambo, bo beko paka na bubishi mwa bakuletamo, beko paka na marezo ya kuleta hapo, beko paka na vya kukimbilia vya kukataria hapo. Na leo hii kama bantu beko nasoma ma brochure ya Paul, beko nasoma mabitabu ya Paul au hii, anasema dada mwapa muifanyake kama mimi nenda mwima mikini ingine no, banamuke ba pasteur, banamuke ba docteur, banamuke ba évangéliste, banamuke ba ubiri ni banamuke. Sasa kama banashikia njina tu ya Branham pale, banashirika mubaya, banaanza kusema vya kiburi, banasema oh, ye alikuwa na mambo mwa paka sa Paul, ye mambo yake ni paka kusema mbaya banamuke.
Celui qui voit cela ainsi,
Ule kuna pokelea yeye anaona kile mambo vile ni kusema haya, ona ni namna kani Mungu ni mwema kwa banamuke.
avec les femmes, qui les a déchargées de toute nécessité.
Mungu anebaepusha kubujito.
Et leur a assigné un domaine lequel elles peuvent s'épanouir.
Mungu anebapa kazi moya ya mzuri sana, mule banaweza kuendelea mwile kazi.
Celui qui ne voit pas ça comme ça, qui ne comprend pas ça, il dit, ah, bien sûr, un problème.
Sasa ule ashipokee ile mambo vile, ye ashichike vile, ye kuna mambo
Et il n'en finira pas.
na ile mambo haita mwishaka asitatoka kama, lakini mashukuru kwa Mungu,
Que Dieu soit remercié. Que Dieu soit de tout notre cœur remercié.
kwa Mungu na roho yetu yote, mashukuru elfu kwake. Vile Mungu mwi mashiku yetu alikuwa na muntu,
Il avait sur lequel le même esprit de Dieu se reposait.
roho ya Mungu moya moya ilikuwa yule ya ule muntu, roho ya Mungu moya moya ilikuwa yule yake.
Le même esprit de Dieu se reposait sur lui. Le même esprit se reposait sur tous les prophètes.
Ile roho ilikuwa yule ba nabii bote, yule ba mitume bote.
L'esprit de Dieu, l'esprit de l'Éternel Seigneur.
Roho ya Mungu, roho ya Bwana, roho ya Bwana Mungu
Ainsi, l'esprit de Dieu l'Éternel, ainsi l'accord total,
njo pale kuambatana na yote ile balifundishaka, yote ile balihubiriaka, balitangazaka mu maandiko takatifu na kwa bamitume na banabii.
c'est qui a été enseigné et prêché et annoncé tous les prophètes et les apôtres. Demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez.
Muombe mutapokea, mutafute mutapata, mukonkole batemifunguria.
Frappez et l'on vous ouvrira. Matthieu 7, verset 7.
Matthieu 7 verset 7.
Quiconque demande reçoit.
Juu yeyote kunaomba atapokea, ule kunatafuta atapata, be kunafunguria ule ekuna konkola.
Celui qui cherche trouve. Et l'on ouvre à celui qui frappe. Car on ouvre à celui qui frappe. Que Dieu puisse bénir cette parole en nous tous.
Mungu apate kubariki neno ndani yetu shebote na muroho yetu aiweke mo sauti njuu leo,
Et dans notre cœur, qu'il puisse la placer, la mettre aujourd'hui. Pas en tant que mendiant, ou bien des gens qui doivent recevoir l'aumône, qui frappent comme ça ainsi à la porte de notre Seigneur.
hapana sawa bamandia aba bakalo aba bakalo aba banenda kuomba munisaidie kunisaidie, au banendaka kukonkola kumulango ya Bwana wetu vile saba mandia.
Non, des héritiers et des co-héritiers de Jésus-Christ.
Hapana, shetu kunenda kongola sawa bariti ba Mungu, sawa bale batatawala pamoja na Kristo, sawa taifa ya Mungu bale Bwana Mungu alifanya nabo agano kwa sadaka ya Golgota
Le peuple de Dieu avec lequel le Seigneur a fait l'alliance par le sacrifice de Golgotha. Jusqu'à la fin.
mpaka na kumwisho.
Et pas seulement, nous n'allons pas seulement nous occuper à l'enseignement, mais jusqu'à la fin,
Hatutabakia paka kubakiria paka mafundisho, lakini mpaka na kumwisho
le point central de l'annonce de la parole de Dieu sera l'œuvre accomplie de la rédemption à Golgotha.
kishina itakuwa ni kazi ile Mungu alitimiza kumsalaba.
En quoi ça nous Si nous enseignons les gens
Itatusaidia kunini kama tukunafundisha bantu pamaima mambo ingine yote itafanyika kumbingu pa dunia, kisha kumwisho banenda muenfer, banenda mumoto.
ce qui le se faire ici après, ils vont pas expérimenter Dieu personnellement.
Njo bakuonji Mungu kila muntu ule anaanza kushikia, njo bakupokee bujima ya Mungu.
Quand ils ont reçu la vie de Dieu, sa vie l'enseignement,
Ilikuwa ni mafundisho wale banaanza kupokea?
tout forme une unité et va ensemble.
Hapana, biote ni binafanya kimoya.
Notre expérience, avec Dieu, et ensuite l'enseignement, et ensuite l'introduction dans tout
Onjo yetu maonjo tukunafanya na Mungu, kisha mafundisho, kisha kutuingisha muyote ile
a déterminé pour nous dans ce temps.
alitupangia njoo hii wakati yetu.
Aujourd'hui, c'est une réunion de prière et nous voulons l'utiliser
Leo ni mkusanyiko ya maombi. Tunapenda hii wakati ya maombi hakika tuitumie na roho yetu yote njoo kumshukuru Mungu.
seulement de tout notre cœur remercier. Dans les réunions de prière, il y a la liberté.
Mumaombi munekalaka uhuru, kila muntu anaweza kufungula kinwa, ule roho yake ni yenye kuyala, mpaka vile banesha kuandika sema bile binatoka kukinwa ni bile binayala muroho, lakini ndiko ne misi tusopoke
Chacun peut ouvrir la bouche et dont le cœur est rempli, quand c'est écrit, la bouche parle prononce sans introduction, la prière, sans l'étendre, sans en faire une conclusion.
pasho pasho
Venons directement au centre de notre demande.
kunenepesha.
Venons directement au centre de notre demande.
Sema déjà kile unatafuta, sema déjà kile kiku paro yako, kinyeo kinatafuta kile kinye kimo.
Et nous n'avons pas besoin de montrer aux autres que nous pouvons prier longtemps.
Hapana kuonesha bengine nasema wewe unaweza kuomba kirefu. Hapana, tunapenda Mungu, roho ya Mungu itubambe shibote, itupe uhuru yote ile muroho, njuu tupate kupasuka, tuseme ile tunatafuta,
Libère-nous dans l'esprit, dans lui. Et que nous puissions donc ne pas être long, faire attention aux autres qui aussi puissent élever la voix et prier.
tushikawie juu bengine nabo baombe nabo,
Et quand un a fini sa prière, après les 99 disent Amen, mais le prochain disent ça.
juu ule anaisha kama ule wa kwanza anaisha, bale nonanefu nabo banasema amen, mwingine wa pili naye anaendelesha, watatu kushiku hata nafsi hata moya ya kuikala kimya inashinda kuomba.
Amen. Ouvrir sa bouche pour commencer.
Njo maana ya kuomba, kusema ni mkusanyiko wa maombi.
Il y en a qui ne veulent pas élever la voix, mais ne peuvent pas élever la voix parce que
Kama kukula anashindwa kuomba, anawazia sema bo lobo ashipende lake kuomba, omba bashi chini chini na bale beko naomba, lakini kila mtu afungule kinywa aombe.
ils ne veulent pas le faire. Prie à voix basse avec ceux qui prient. Celui qui frappe, il recevra la promesse.
Ule kunaomba atapata, ule ashiomba ashitapata.
Demande, il reçoit. Celui qui frappe, il sera ouvert.
Ule kuna konkola batamfunguria, ule ashikonkole abatamfunguria.
Celui qui ne frappe pas, il ne recevra pas.
Byote bikunenda pamoja. Ule kunatafuta atapata, ule kuna konkola batamfungulia, ule kunaomba atapata, atapokea.
Celui qui frappe, il lui sera ouvert. Et celui qui demande,
Leo tunaweza kubeba hii masauti ile ilitoka mkinwa ya Bwana yemoya Sawa hakika kwa neema ya Mungu na kuionja kila muntu leo.
prendre ces paroles tant qu'une réalité.
Kama auyue ni nini utaomba, kumbi umuoneshe Bwana Mungu mwaminifu, unayua ni nini ningunahitaji, Unipeyo kwa neema yako.
J'ai besoin, accorde-le-moi. Et vous allez voir,
Mutaona sasa Mungu Atakuwa karibu na sheye, atashuka katikati yetu, atajifunula.
se rapproche de nous. Soit son saint nom.
Jina lake lisifiwe. Amina.
Levons-nous pour la prière.
Tushimame njo ya maombi.
Seigneur, nous te remercions de notre cœur de ce que
Bwana, tunakushukuru na roho yetu yote vile ulitukabiria mashikio nje ya kushikia. Usifiwe njuu ya ile ulifungula macho yetu
pour dans ce temps,
juu mwi wakati tukushifu, tukushukuru.
Accordé ton esprit.
Ulitupa roho yako.
Oui, Seigneur, tu entendu une prédication.
Ndiyo Bwana, Ulituonesha masauti yako ile roho inaongoza, oh, na vya kiroho na msemeo ya kiroho.
Alléluia.
Haleluya.
Je voudrais que nous puissions
Minapenda tupate kuimba Kufunda hii mwimbo mu Kianglais.
apprendre ce chœur en anglais. Et il est plus proche de l'allemand. I love him, I love him.
Nasema minapenda, milimpenda sababu yalinipenda kwanza.
Because he first loved me.
Juu yenje alinipenda wa kwanza.
Je l'aime, je l'aime,
Minampenda, minampenda
parce qu'il m'a aimé le premier.
Juu alinipenda wa kwanza.
Et a payé pour moi le salut à Golgotha.
Alilipa Wokovu yangu ku Golgota.
Amen.